Aliwatafuta 12 ili waweze kuwa naye, kisha baadaye apate kuwatuma. Kuwa pamoja naye kunatangulia kutumwa. Bwana asifiwe. Huduma inayotangulia uhusiano huzaa uchovu wa kiroho. Kama hauna uhusiano na Mungu, utawahi kuchoka. Utapata kitu kinaitwa burnout, kwamba hata hauifurahii kazi, kwamba unafika hapo, mtumishi wa Mungu amesema, badala ya kuwabariki watu unalalamika, unawasema vibaya kwa sababu umechoka. Lakini kama umekuwa na Bwana, utavumiliana na udhaifu wa hawa watu. Utawavumilia hata wakati wana makwazo mengi. Wengi utawaosha, ni kama mzazi anapomlea mtoto, unamuosha, lakini wakati tu umemtoa kwa karai, umemsafisha, umemvisha vizuri, tayari kameanza kuchezea mchanga. Utachoka na mwanao? Hauwezi. Kwa hiyo huduma inayotangulia uhusiano huzaa uchovu wa kiroho. Lakini pia huduma isiyotangulia uhusiano huzaa huduma ya mwili, si ya roho. Unakuwa mtumishi wa Mungu wa kimwili. Ndio pale tulisema kwamba unawalaani watu badala ya kuwabariki. Unawaona watu badala ya kuona watu ambao Mungu anawalea, unaona sumbua ya watu. Na vile tunaomba waje kanisani, lakini wakija tayari unaona watu wasumbufu. Inakuwa ni huduma ya mwili. Jambo la pili, uhusiano wa faragha na Mungu. Tumesema hapo kwanza lazima uwe na uhusiano kabla ya huduma, lakini pia ni vizuri uwe na uhusiano wa faragha na Mungu. Katika Mathayo 6:6 inasema, lakini wewe uingiapo chumbani mwako kuomba, funga mlango, alafu uende katika faragha utafute uso wa Mungu. Mchungaji asiyekuwa na mahali pasiri, mchungaji asiyekuwa na wakati na Mungu, yule ni mchungaji ambaye ni vulnerable, kwa sababu hajui kujisitiri. Kuna vita ambavyo tunapigana, tukivishinda kule, basi huku tutavishinda. Mnakumbuka Yakobo wakati alipovusha watu wake katika kijito cha Jabok, akabaki upande wa pili. Usiku ule akatokea mtu, wakapigana miereka usiku wote, na asubuhi yule bwana akamwambia, niache niende. Akamwambia, sikuachi mpaka unibariki. Ndio akamuuliza, unaitwa nani? Akamwambia, naitwa Yakobo. Akamwambia, kuanzia sasa wewe ni Israeli, maana umeshindana na wanadamu, umewashinda, lakini pia umeshindana na Mungu na wewe ni mshindi. Wakati unapokwenda faragani na Mungu, unashinda kesi mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. Maana pale ndipo unaenda unaungama dhambi zako. Mchungaji sio wa kwenda kuambia waumini, naomba mniombee nimefanya dhambi. Ni makosa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mmoja, sisemi ufiche dhambi, lakini usiende kufunua udhaifu wako kwa waumini. Enda faragani, mwambie Mungu. Tunga Zaburi anasema unataka uwazi wa roho, unataka roho iliyopondeka. Anasema nimekutenda dhambi wewe peke yako. Mchungaji ni mtu wa kwenda kupigana miereka na Mungu, akimwambia Mungu, kanisa hili nataka litoke point A liende point B. Huduma hii naomba itoke hapa ifike pale. Kazi hii naomba itoke pale. Ndipo unaenda kuinua wakati mwingine watu sugu ambao kwa kweli unawavumilia, lakini ukija mbele yao unatabasamu nao. Kumbe ukiwa mbele za Bwana ulikuwa unasema, Mungu huyu muondoe katika. Si wakati mwingine tunaomba hivyo.
Huyu mtoe kwenye huduma yangu, maana amekuwa mwiba. Haujafika kuomba maombi hayo? Yaani mtu unasikia watu walitoka kanisani, ukiwafuata wanasema huyu ndiye aliwachongea. Yaani ukikaa huyu ndiye, kuna watu wanapigana, huyu ndiye amesababisha hivi. Yaani unafika mahali unasema Mungu asipobadilika mtoe kwenye huduma yangu. Yaani unaenda kumenyana na Mungu huko, alafu ukija unakutana naye, unampatia mkono, unamwambia Bwana akubariki sana. Uwe faraga, uwe na muda wa kwenda faragani na Mungu. Pale ndipo unafanya maombi, pale ndipo unafanya mashauriano na Mungu. Niseme hivi, uhusiano wa faraga na Mungu ni, tuelewe hivi, maombi si maandalizi ya mahubiri tu. Wachungaji, oh, kuna mahali naenda, nimeitwa nikafundishe semina. Wiki hii sikuli. Kwa nini? Ninaenda kufundisha semina. Ndugu yangu, maombi sio kitu cha kuandaa mahubiri. Ati unajua kesho ni ibada, kwa hivyo leo lazima nifunge. Maombi sio ya kuandaa mahubiri. Maombi ni ya kutafuta uhusiano wewe mwenyewe na Mungu, ili usipeleke moto pale madhabahuni, moto wa nje. Usije ukaleta moto kama wale wa vijana wa Haruni walioshukua moto wa nje na sheria ilikuwa kwamba madhabahu inawashwa moto kutoka madhabahu ya kuteketeza ambayo ilikuwa haizimi siku zote. Wao wanaleta moto ya nje, kwa nje, na wanakufa pale pale. Ili upate kuwa na moto madhabahuni, lazima uweze kuwa mtu wa kuomba, uwe mtu ambaye anatafuta uso wa Mungu. Alafu neno si chanzo cha ujumbe tu, bali chakula cha nafsi. Unapofundisha hauwapatii watu ujumbe. Kuna siku nimeongea na walimu wangu wa Sunday school, maana ndio kanisa letu ni changa tu linaendelea, lakini kukawa na jambo ninaona linahitaji kufanyiwa kazi. Walimu wa Sunday school, na ninajua wengine wetu tuko hivyo, wanakita sana katika kusimulia watoto. Wanawapa simulizi. Daudi akakutana na Goliati. Goliati alikuwa jitu la mtu. Daudi akampiga mawe. Sasa wanaambiwa tuseme kalili, Daudi mtu mkubwa, Goliati mtu mkubwa mkubwa, akapigwa na Daudi aliyekuwa mdogo mdogo mdogo. Yaani unakuta wanafanya hizo kalili. Baada ya somo watoto hawana kile kitu kinaitwa take away. Hakuna kitu ambacho wanaenda nacho nyumbani. Wanaenda tu na kalili, wanaenda tu na somo. Mchungaji hivyo hivyo, ni vizuri uweze kuwa na kitu kinaitwa take away. Unapoandaa ujumbe, hauji kufundisha somo, unakuja kubadilisha maisha ya watu. Hauji kuwasimulia, unakuja kuwafunulia siri za Mungu. Bwana asifiwe wachungaji. Siri ambazo wao hawazijui, kwa sababu ulipoenda faragani kuna mambo Mungu alikueleza, kuna mambo Mungu alikufunulia, kuna mambo Mungu alifunulia moyo wako. Sasa unakuja unamwaga ule moyo kwa watu. Wakitoka hapo wanaanza kufanana na wewe, wanaanza kufanana na Mungu. Unakuta ni watu wa pekee. Kwa hiyo neno si chanzo cha ujumbe tu, mbali ni chakula cha nafsi. Kufunga si kwa ibada ya hadharani, mbali ni kwa unyenyekevu. Tunapofunga sio kwamba tunafanya tu ijulikane kwamba hili kanisa linafunga. Katika Ezra 8 aya ya 30 nafikiri 32 inasema, Ezra akasema tulipofika katika mto wa Ahava, kwa sababu ya kuogopa watu waovu wasije wakatunyang'anya Ile mali yote tulikuwa nayo, na nilikuwa na watoto, nilikuwa na wanawake. Akasema pale nikaamuru tufunge ili tupate kujinyenyekesha mbele za Mungu na kutafuta njia iliyonyooka kwa ajili yetu na kwa ajili ya familia tuliyokuwa nazo. Kwa hivyo kufunga sio umaarufu ya kwamba tumefunga siku 40. Sio umaarufu wa kutafuta kwamba kanisa letu ni kanisa linajulikana kwa kufunga. Hapana. Ni hali ya kutafuta kujinyenyekesha. Tunapoingia katika nyumba ya Mungu, watu wanapookoka, wengine wanaingia kwa nyumba ya Mungu ni mbuzi, sio kondoo. Mchungaji ndiye anawafanyia kazi ndio wabadilike wawe nini? Wawe kondoo. Si mnajua kuna tofauti ya mbuzi na kondoo? Sasa unapolifundisha kanisa kufunga, kitu unashughulikia ni zile nafsi na ule utu wa zamani, ili uendelee kuisha. Ufike mahali pale Yohana anasema ya kwamba yeye Kristo hazidi kuongezeka, lakini mimi niendelee kufanya nini? Kupungua. Kwa hivyo kufunga ni kutafuta kujinyenyekesha mbele za Mungu, ili usitawaliwe na mwili, usitawaliwe na kiburi, usitawaliwe na mawazo, bali upate kuongozwa na Mungu. Mchungaji anaweza kuwasha moto kwa wengine, lakini akakosa moto moyoni. Yaani unaweza ukawasha moto kwa watu, lakini wewe ndani una baridi. Miaka 38 haikuwa miaka kidogo kwa mfalme ambaye aliachwa na Mungu na hana habari. Yaani mpaka hiyo roho mbaya inainuka. Mchungaji, ili kushinda hiyo roho mbaya, lazima tuweze kujizoesha kutafuta kunyenyekea mbele za Mungu. Mungu atakutumia na anatutumia wachungaji kufanya mambo makubwa. Tunaombea wagonjwa na wanapona. Tunafungua watu ambao wamefungwa na kuteswa na mapepo. Tunahudumia watu ambao wamekuja hawajielewi, lakini wakifika katika nyumba ya Mungu baada ya kukaa chini ya ulinzi na uangalizi na uchungaji wako, unakuta watu wamebadilika. Hata hayo yakifanyika, mchungaji anaendelea kunyenyekea. Hauendi kutangaza pale, unawaambia leteni wote. Leteni. Wewe sio superstar. Bwana asifiwe. Wewe ni mwanadamu ambaye anatumiwa na Mungu. Mungu ndiye anafanya miujiza, Mungu ndiye anafanya maajabu. Kwa hivyo wewe hata Mungu akifufua wafu utawaambia sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hupendezwa sana na tabia ya baba yetu. Nimemjua siku zote tangu nimfahamu mwaka wa 2012. Nimemjua mtu mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu unakupatia kibali kama vile tumefundishwa na mtumishi wa Mungu. Unyenyekevu unafanya Mungu atembee nawe na akuongoze katika huduma ambayo unayoifanya. Uhusiano unalinda tabia. Kisoma katika Zaburi 25:14, tutasoma muda wetu si rafiki, nitasema hivi: siri ya Bwana iko kwa wamchao. Ndivyo neno la Mungu linasema. Uhusiano wa karibu na Mungu huzuia dhambi za siri. Kumbe kuna wachungaji ambao ni wachungaji lakini wana dhambi ambazo wameficha. Ni wachungaji na watu wanawajua watu wa Mungu, lakini ndani kuna dhambi za siri. Uhusiano na Mungu utapunguza tamaa ya sifa ya watu. Eti wewe ndiye umefanya niwe vile nilivyo. Akikwambia hivyo unasikia kifua kitapasuka. Utasikia kichwa kimekuwa. Hata watendewe nini bado utakuta unazidi kunyenyekea. Utukufu wote unampatia Bwana. Wachungaji tunapatana. Uhusiano unalinda tabia, unajenga hofu ya Mungu. Unajenga hofu ya Mungu. Niongee kuhusu hatari ambazo zinazomkabili mchungaji. Mchungaji asiyetafuta uhusiano na Mungu anajulikana madhabahuni, lakini hajulikani mbinguni. Anajulikana madhabahuni, lakini mbinguni hayupo. Maana aliachana na Mungu zamani. Watu huku wanamuita baba, lakini Mungu akiangalia mbinguni anauliza, nani huyo baba? Huku watu wanamheshimu, wanasema mtumishi wa Mungu mheshimiwa, lakini mbinguni Mungu amemdharau kwa sababu anayofanya siyo ya mbinguni. Hiyo ni hatari kubwa kwa mchungaji. Naomba tuchunge sana ndugu zangu. Paulo anasema, naogopa nisije nikawahubiri wengine na wakafika mbinguni, lakini mimi nikapotea. Hofu ya Paulo ilikuwa hiyo, ya kwamba nimewahubiri wengi na nimewaleta wamefika mbinguni, lakini jina langu likosekana. Ndiyo anafika mahali anasema, afadhali mimi nikosekane, lakini na ndugu zangu wawepo. Alilia akasema, hawa usipowaokoa Mungu, nalo jina langu afadhali ulifute. Alitamani waokoke, lakini akifika mahali pengine anasema, ninaogopa nisiwasukume hivi vyote nikawafikisha kwa Mungu, alafu jina langu likakosekana. Nisiwahubiri wengine alafu na mimi nikakosekana. Hiyo ni hatari kubwa. Umaarufu hauwezi kuchukua nafasi ya uhusiano. Unaweza kuwa maarufu mkubwa. Hapa kwetu Mwanza tuna kiwanja hapa kinaitwa kiwanja cha Furahisha. Unaweza kuwa unajaza uwanja wa Furahisha ama uwanja wa kwenu, alafu watu wanakuja na wanatembea kutoka mbali. Unajaza ule uwanja, una umaarufu, redioni upo, kwa TV upo, lakini huo umaarufu hauwezi ukachukua nafasi ya uhusiano wako na Mungu. Sauli alipoteza kwa Mungu, lakini alitaka kudumisha ule umaarufu. Nakumbuka mpaka wakati Samueli amemwambia ya kwamba mimi sitakwenda pamoja naye, maana anataka kulazimisha Samueli. Akamwambia, afadhali usiniaibishe mbele ya hao watu. Yaani huyu mtu anataka umaarufu, aonekane kwamba anatembea na mtu wa Mungu, amempatia recognition, anamkubali. Kumbe anataka tu watu waone ya kwamba yeye yuko sawa. Na akaenda akang'ang'ania nguo ya kuhani, nguo ikararuka. Akamwambia, ehe, hivyo nguo imeraruka na ufalme wako umeraruka. Mungu amepatia ufalme wako kwa mtu, amepeana ufalme wako kwa mtu mwingine. Umaarufu hauwezi ukachukua nafasi ya uhusiano. Mamlaka ya kweli. Mamlaka ya kweli haitokani na cheo. Mamlaka ya kweli haitokani na sauti, lakini pia haitokani na umri. Cheo tunatamani sana tuitwe baba mchungaji. Tunasikia hiyo ni ya chini sana, tunasema mimi sio mchungaji, mimi ni nabii. Na inafika mahali hata kuitwa nabii inakuwa haitoshi, anasema mimi ni nabii mkubwa. Mambo hayo yapo eti mpaka niitwe askofu. Hata wengine nilisikia wameulizwa na askofu mwenzao, anawauliza haya majina mlitoa wapi? Nafikiri baba utuulize siku moja, haya majina na wewe sio uliyetupa, na wewe ndiye unazimika maaskofu. Tulitoa haya majina wapi? Si ufanye huduma ndugu yangu, ndugu, huduma ikupe title. Wachana na title. Cheo hakiwezi kikakufanya uweze kukamilisha kile Mungu anataka ufanye. Bwana Yesu asifiwe.
Cheo hakiwezi kikaleta upako juu yako. Wanaweza wakakuita mchungaji, lakini kazi unayoifanya ni ya askofu. Unaweza kuwa wanakuita mchungaji, lakini kazi unayoifanya ni kazi ya mtume. Paulo anasema mimi ndiye mdogo wa mitume wote. Tena anasema nilizaliwa kama mtu ambaye hakuwa amefika wakati wa kuzaliwa. Yaani anasema hata kuzaliwa kwake alizaliwa kama hajafika. Lakini kazi ya huyu baba ndiyo kazi kubwa imeonekana hata katika kuandika nyaraka za Biblia, katika kutembea kuhubiri Injili, yeye ndiye amefanya kazi kubwa. Lakini hata hivyo anasema sijidhani kwamba nimefika. Anasema sijidhani kwamba nimeshawahi kupata. Anasema kitu ninachofanya nazidi kukaza mwendo. Mchungaji, wachana na sifa, endelea kukaza mwendo. Endelea kuhudumia watu wa Mungu. Endelea kufanya na kutimiza wito wako. Wachana na sifa. Ati amekuita ndugu. Yaani umekwazwa kwamba hata unauliza muonane umwambie, umeona umenikosea heshima hivi. Kwani wewe sio ndugu? Eti yule baba anasimama pale anatuita ndugu. Wewe ni ndugu. Uchungaji Mungu ndiye anajua wewe ni mchungaji, na tukiona wewe ni mchungaji tutakuita mchungaji. Eti kwani huyu hajui mimi ndiye mwenyekiti? Kama hatujakutambua na sifa yako unaona tumekudharau. Hapana. Hiyo yote ipokee ukisema after all mimi ni ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya kiroho haitokani na hayo mambo. Sifa ya kiroho inatokana na kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haitokani na umri. Eti kwa sababu nimetembea na Mungu miaka mingi. Oh, niliokolewa mwaka wa 1900 na huko. Yaani nimetembea na Mungu miaka 40, nimetembea na Mungu miaka hiyo yote. Huo umri hauwezi ukakupatia sifa ya kiroho. Lakini sifa ya kiroho ama mamlaka ya kiroho inatokana na mtu kutembea na Mungu. Waovu wanatambua mamlaka ya kweli, si ni kweli? Unakumbuka wana wa Skeva wale wana saba katika Matendo ya Mitume 19:15. Vijana wanatoa pepo pale kijijini kwao. Wanawaambia tunakuamuru katika jina la Yesu Kristo anayehubiriwa na Paulo, mwache, toka ndani yake. Yaani wakamuuliza jina la nani? La Yesu. Akasema yeye huyo Yesu namjua. Yesu yupi? Yule anahubiriwa na Paulo. Akasema ehe, Paulo namjua. Kwa hiyo toka. Akawauliza nyie ni nani mnaniambia nitoke? Maana Yesu namjua, Paulo mwenyewe namjua, nyie ni kina nani? Waovu wanatambua mamlaka ya kweli. Bwana asifiwe. Wanajua wewe ni mchungaji. Hata watu ambao hawasali kwako, hata watu ambao hawaendi kanisani, wanajua mchungaji. Wanajua. Siku moja nilikuwa napita pita tu, kapata vijana wakiwa katika kazi zao, kasikia wakisema, kale kachungaji kaliitwa kachungaji kanani? Kasabato. Nikasikia vibaya kama nimedungwa na kisu. Yaani wakiwa kule wanamuaddress mchungaji kachungaji ka EAGT, kachungaji ka Gilgal, kachungaji ka Sabato. Waovu wanajua mamlaka ya kweli na hawawezi wakakuita kachungaji kama wametambua na wameona ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Uhusiano unatunza unyenyekevu. Mchungaji anayetembea na Mungu hukubali kurekebishwa. Wachungaji mpo? Tunakubali kurekebishwa? Kweli kabisa. Yaani askofu ameitana akasema 1 2 3. Kwa hiyo tunakusimamisha kwa muda. Unauliza mimi nisimame hii? Unaanza kuangalia mizizi. Nasema mimi Gilgali nilikuja na nikaja na kundi. Nikija kwa huyu baba nilikuwa mchungaji, alafu anisimamishe.
Anasema mimi natoka na watu wangu. Wengi wetu hatuko tayari kurekebishwa. Hatukubali, hatuko tayari kurekebishwa. Uhusiano wenye unyenyekevu hukubali uwajibikaji. Unaajibika. Maswala yoyote ya hilo kanisa yako juu yako. Wazee, japokuwa utaratibu wa dini unasema mchungaji ako answerable kwa wazee, sijui utaratibu hapa, lakini nasema kuna madhehebu ambayo mchungaji yuko chini ya wazee. Lakini hawa wazee wewe ndiwe unawaombea, wewe ndiwe unayowabatizia watoto wao, wewe ndiwe unabariki ndoa za wana wao. Hawa mamlaka yote ya kiroho wewe ndio uko nayo. Bwana asifiwe. Unaajibika hata kwa watu ambao ndani yao hawako kanisani kwako, sio watu waaminifu. Yaani wewe utaajibika kwa lolote njema, lakini pia kwa lolote ambalo ni mbaya. Mchungaji anaajibika, lakini pia mchungaji hutambua mipaka yake. Elewa mipaka yako, mtumishi wa Mungu. Hauwezi ukawa na microphone kwa madhabahu lakini pia unataka ucheze kinanda. Hauwezi ukawa wewe ndiwe unahubiri lakini pia unataka ufanye kazi ya ushemazi. Hauwezi ukawa wewe ndiye mchungaji na wewe ndiye mtunza hazina. Pesa ya sadaka ikihesabiwa, wewe ndiye uko kwa kile kiti. Umekaa hapa na hawa watu wanaohesabu, wanaposhika noti hii na wewe nawe unahesabu sarafu. Mchungaji usifanye hiyo kazi. Elewa mipaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Elewa mipaka yako. Mtu aliye karibu na Mungu hajioni kuwa mkubwa kuliko wengine. Sawa sawa wachungaji? Haya, asante sana. Ni vizuri kila mchungaji aweze kujitathmini kila wakati. Unajitathmini hivi: je, mimi ninaomba hata bila kuwa na huduma? Unaomba hata kama hakuna mahali unaenda? Unaomba hata kama sio siku ya ibada? Unaomba, unatafuta Mungu hata wakati hauko na mission ambayo unakwenda kufanya. Hiyo ni tathmini yako. Tathmini jingine, jiulize, je, nasoma neno hata bila kuandaa ujumbe? Maana wachungaji wakati mwingine tukiingia kwa Biblia unatafuta tu, hili neno linawafaa, hili neno nitazungumza. Hata mengine tunaandaa, unasema hili nitalihubiri wakati fulani. Unalisoma la kukujenga wewe. Fanya tathmini ndugu yangu. Pia jitathmini, ujiulize, je, ninatafuta uso wa Mungu au natafuta mikono ya Mungu? Kumbe kuna kutafuta uso na kutafuta mikono. Mungu alimjulisha Musa njia zake, lakini wana wa Israeli akawajulisha matendo yake. Bado mchungaji yuko katika hali ya kutafuta matendo ya Mungu. Mungu, kama haujafanya hiki, mimi Mungu, mimi Mungu, kama hiki sijakiona kimefanyika. Mtumishi wa Mungu, kuna wakati utakuwa unaumwa na unaenda kuombea wagonjwa. Ama haijawahi kuwa hivyo? Kuna wakati mchungaji anasimama kwa madhabahu anaumwa. Kuna kipindi nimesimama kwa madhabahu nafundisha na kichwa kimewaka, yaani unashindwa sasa, Mungu hii ni nini? Alafu pale kuna watu wamekungoja foleni, umalize akwambie, baba niombee, jana usiku sijalala, tumbo liliharibika. Kumbe alikula chakula kibaya. Wewe hakuna chakula umekula baya, lakini uko kwa madhabahuni unaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji tunaelewana? Sisi hatutafuti Mikono ya Mungu. Hatutafuti sisi, hata Mungu asipofanya miujiza bado tunaendelea kumhudumia, tunaendelea bado kuwa watumishi. Kuna wakati unaenda kuhudumia watu na kwako haujaacha chakula, ama haujawahi kuwa kwenu, haijawahi fanyika. Watoto wako nyumbani hauna hela ya kulipa ada na bado unaendelea na huduma. Maana sisi hatutafuti miujiza. Miujiza inatupata kama tunaendelea na kufanya nini? Na kutumika. Hatutafuti mikono ya Mungu, lakini tunatafuta moyo wa Mungu. Tunatafuta uhusiano na Mungu. Jiulize, jitathmini, nikiondolewa huduma leo, uhusiano wangu na Mungu utaendelea? Mtumishi, kama sasa wewe sio mchungaji tena, utaendelea kuwa mtumishi? Sasa iwe kwamba lile kanisa, na unajua mahali umeanzana nalo, hata hawakuwa na uwanja, ushaombea chini ya mti, mmenyeshewa pale, umetafuta namna mmejenga banda, umetoka kwa hilo banda, sasa mna kanisa nzuri, alafu imefika mahali ikasemekana wewe sio mchungaji hapa tena kwa sababu ya 1 2 3. Utaendelea kutunza uhusiano wako na Mungu? Yaani unasema hiyo haiwezekani. Inawezekana. Inawezekana. Nahitimisha kwa kusema mchungaji bila uhusiano na Mungu anaweza akalijenga kanisa lakini akaharibu nafsi yake. Lakini mchungaji mwenye uhusiano na Mungu, hata akiwa na watu wachache, huduma yake huwa na uzima. Bwana asifiwe. Zaburi ya 127 aya ya kwanza inasema, Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Kwa hiyo mchungaji, muache Bwana aweze kufanya kazi nawe. Muache Bwana ajenge, wewe uwe msimamizi tu. Lakini niseme, tukishatoka kuwa na uhusiano na Mungu, uhusiano wa pili sio wa huduma. Uhusiano wa pili, tukishakuwa na uhusiano na Mungu, uhusiano wa pili ni wa familia. Bwana asifiwe. Hatie huduma na familia, afadhali familia ipotee. Nakumbuka hizo nyimbo tuliimba tukiwa watoto, eti afadhali yote yapotee lakini niende nikatumike. Ndugu yangu, kama mambo si mazuri nyumbani, wachana na hiyo kitu. Anasema ukijua unaenda kutoa dhabihu na umefika kanisani, umesimama mbele ya Bwana, umenyanyua ile dhabihu, ukakumbuka kuna kitu hakiko sawa nyumbani, unaambiwa ukiweke chini, urudi nyumbani ukatengeneze mambo ndio uje uweze kufanya ile ibada. Watumishi wa Mungu, tuko pamoja. Kutoka uhusiano na Mungu hatuji kwa huduma. Watu wengi kitu wamekosea ni hapo, ya kwamba mtu afadhali mambo mengine yaharibike lakini yawe kwenye huduma. Kuna watu ndoa zao zimeharibika akiwa kwenye huduma. Kuna wengi watoto wao, jana niliongea kuhusu jambo la watoto, japokuwa niliongea nikipita pita. Kuna wengine hata hawajui watoto wao kama wanasali ama hawasali, kwa sababu yeye hafuatilii. Wengine waliishia misikitini kwa sababu baba hakuwepo waongozi. Ukitoka kuwa na uhusiano na Mungu, mtu wa Mungu, jambo la pili ama area yako ya pili ni uhusiano wako na familia yako. Na wachungaji, nikiongea wakati mwingine tukiongea hapa si kwamba tumefika. Jana mke wangu aliwaambia hapa ya kwamba mimi japokuwa nina uchungaji na juzi nikamwambia mama una walimu mwingi, yeye ni mwalimu kuniliko, lakini bado ni mchungaji kwa sehemu. Lakini jana akawaambia hata kama sichungi kanisa 100%, lakini ninamchunga huyu mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa wewe mpige mama kumbo, nani anakuchunga?
Hauna uzuio, hauna ulinzi. Kabla ya kuhubiri umati, kabla ya kulishunga kanisa, kabla ya kusafiri kutoka kwote kwenye umetoka ili uje hapa, mchungaji amepewa nyumba ya kuchunga kwanza. Uchunge familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Familia sio kikwazo cha huduma. Oh, mimi mke wangu hata simuelewi. Tulikuwa tunataka kwenda mlimani kuomba, tulikuwa tunaenda na kikundi cha wanaume. Sasa huyu mama sijui amesema nini. Ndugu yangu, tengeneza mambo kabla ya hiki kikao, ya huo mkutano utangazwe. Uwe na uhusiano mzuri na mwenzako, asiwe kikwazo wakati mnaenda na wanaume kuomba. Huduma isiwe kikwazo, yani familia isiwe kikwazo cha kumtumikia Mungu. Wacha wajue ya kwamba huyu mtu wa Mungu ameitwa. Watoto wako wajue huyu baba yetu ni mtumishi wa Mungu. Familia isije ikawa kwamba inakukwaza kwenda kutumika. Eti unaweza kusema wacha ikae. Mtumishi wa Mungu. Tengeneza mambo Jumamosi kabla ya kuamka kwenda madhabahuni. Bwana asifiwe. Si kuna mahali Biblia inasema mfanye hivyo ili kuomba kwenu kusifanye nini? Lakini wewe unasema hujali huyu, na anasema usipotengeneza mambo na yeye, ukienda mbele za Bwana maombi yako yatazuiliwa. Nilikuwa na mtania mke wangu, sisi ni marafiki kweli kabisa, sina rafiki wa mbele zaidi yake. Sasa tukawa tunasema kuna wakati mwingine mchungaji anapewa heshima fulani, anashukuliwa hapa, anapelekwa pale, baba anatupeleka. Yaani wanakula mpaka wanashiba. Akitoka pale anapatana na mama hapa chini, anamwambia ise, nipe 100 ninunue bolgam hapa ya kutafuna. Kwani hujakula? Mimi sijakula. Mimi nikiingia kwa hiyo nyumba nikose kula kuona mke wangu. Na nilisikia baba akimweleza mtumishi wa Mungu hapa kwamba hey, ile siku ulishindwa kukula ulipomkosa mama. Akasema ningekulaje kama simuoni mwenzangu. Mchungaji, yani wewe unaenda mahali unatunukiwa heshima na mwenzako haumuoni. Ndio nikawaambia jana, huduma yetu nikiitwa mtu wa kusema ndio ni mwenzangu. Huyu hata ni kwanza kwenda huduma, maana nilipoitwa aliitika. Kwa hivyo wakati mipango inakuwa kwamba mwezi wa 5 tunasafiri kwenda huduma mahali fulani, tayari anajua. Na tunaanza kujiandaa wote pamoja. Hata kama uwezo hautakuwa watu wote, ataniombea na atanituma na ile neema ya Mungu. Sio kwamba nimemnyamazia namwambia utake usitake, hii kazi ya Mungu lazima tufanye. Utake usitake, wewe andaa mambo mapema. Bwana Yesu asifiwe. Alafu huduma, familia sio kitu cha baadaye. Eti unakimbia kuzima mioto ya waumini, unaenda kuzima. Watu wewe ni zima moto. Mchungaji, tangu lini ukawa zima moto? Eti mchungaji njoo, hata simu za usiku njoo. Na usipokuja hapa kuna mtu atakufa. Kufa tutakuzika. Saa hiyo ndio unafaa ushughulikie familia yako. Bwana asifiwe. Ninasikika kama niko arrogant? Ninasikika ni kama niko na majivuno? Najivuna ama ninawakwaza? Familia yako utaacha mtu pale mlikuwa mnasuluhisha jambo, kuna kitu mlikuwa mnazungumza, kuna mambo mlikuwa mnaweka, simu tu moja ukasikia kwamba kuna mtu ambaye anataka kunywa sumu, ukasema we, sasa angalia huyu wa kwangu kulikuwa na shida tulikuwa tunaitatua, alafu pale kuna mwingine naye amepatwa na tatizo. Biblia inasemaje? Fanyeni mema kwa watu, lakini sana sana kwa watu wa nyumba ya imani. Sasa hapa ni nyumba gani imekukaribia sana? Ni ile. Yule akufe azikwe, lakini wa kwangu nimponye. Kwa nini tuzike watu wawili?
Ama tuponye yule wa kwangu tuje tumzike. Ashughulikia nyumba yako kwanza. Na mnipende wachungaji, maana hiki nawaambia mtakuja kukikumbuka baada ya miaka mingi. Tembeni vizuri na wake zenu. Wamama ambao mko hapa na mume wako ni mchungaji, ili uwe ukaa ukimkumbusha tuliambiwaje. Mwambie baba mchungaji tuliambiwaje. Kaa vizuri na mwenzako. Kaa vizuri na mama. Na ninajua baba maana ni mtu wa protocol. Siku zote nimemjua akija kule kwetu Nairobi, nilimuona akija na mama. Bwana asifiwe. Ndio unaona hata leo mke wangu amekuwa hajisikii vizuri wiki yote jana, hata ameenda ibada bado akiumwa Jumapili. Lakini nilipomwambia tumeitwa na baba askofu twende tukahubiri, twende tukasome, tukasemi na tukifundisha, amejikakamua. Ako hapa analisikiza neno, maana hatuendi mmoja. Bwana asifiwe. Yaani tunatembea wote wawili. Ananichunga? Si amemwambia ananichunga? Hebu soma nami katika Yeremia 31 mstari wa 22.
Hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani,
Mungu ameumba jambo jipya wapi?
Duniani. Mwanamke atamlinda mwanamume.
Mwanamke atamlinda, na sisi wanaume ndio tunawalinda wanawake. Sema wewe, sitaki kusikia unaenda, sitaki kusikia hii. Mungu ameumba jambo jipya kwamba mwanamke ndiye atakayemlinda. Usipokaa vizuri unajifunua kwa mashambulizi. Usipokuwa na uhusiano mzuri na mke wako unajifunua kwa mashambulizi na utapigwa na hakuna yule ambaye atakaye kuponya. Mpigie Yesu makofi. Naona kuna mtu ameshika hicho kitu. Kuna mama nishawaisikia mtu akisikia mume wake ameshambuliwa, akasema huyo mwanaume sijui amepatikana wapi, sijui mama akaja akasema niliwatuma mkamwangalie mume wangu, huyo ni wa. Yaani amekuja sio mchungaji, lakini mwanamke akaja akasema ni wangu, achaneni na mume wangu. Maana walikuwa na mashtaka, oh sijui amepatikana wapi, sijui amefanya nini. Mwanamke aliposimama akasema ni wa kwangu, achaneni na yeye, sikuwatuma mkamchunge. Na kesi ikaishia hapo. Haya mengine si wataenda kuyasuluhishia ndani. Kimwambia wewe babake, mbona haya mambo kule wataenda kuulizana, lakini sio mbele ya watu. Mwanamke atamlinda mume wake. Mchungaji, naomba umweke mama karibu. Huyu atakulinda na vitu ambavyo ungezipata huko nje. Mchungaji anapokwenda kufanya huduma ya kichungaji, ukijua ya kwamba unaenda kuwahudumia watu wa jinsia hiyo nyingine, nenda na mke wako. Acha kutembea na mama kanisa. Huyu mama kanisa sio mwanamke na sio wa kwako. Na unajua kuna wakati fujo zinatokanga ndani. Zinakwambia hata mimi ni mtu, hata mimi ni mwanaume. Si zinakujanga? Ama ni kwa wengine na wengine ambao zinakujanga. Unapofanya huduma ya kichungaji, uko mahali, hata kama sio lazima awe ndani ya ofisi, wacha awe maeneo hayo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi wa Mungu alienda kufanya huduma hiyo, alafu binti akaingia na akaja. Alipofika pale wamekaa ndani ya ofisi, akaanza kutoa mambo ambayo hayaeleweki. Akaanza kutoa mambo hayaeleweki. Mchungaji akamwambia, dada fulani, naona tunaenda vibaya. Akamwambia mchungaji, ukikataa nitakuaibisha hapa. Kasichana ka watu kakashika blouse, kakainua, akasema, tayari baba akaita soja akamwambia, toa huyu mwanamke nje. Na mwanamke mama mchungaji akaja akauliza, nini naendelea? Nafikiri mama mchungaji hakuwepo, ni soja. Kutoka hapo baba akasema siendi kwa hizi huduma peke yangu. Na wewe umejifanya kwamba mimi ni wa kiroho siwezi. Wewe huu mwili ndio, huu ni mwili. Roho na mwili ni tofauti. Fanya huduma na mke wako. Fanya huduma. Ati mke wangu hajaitwa. Uliitika peke yako.
Huduma itakuwa ngumu kwako. Muhimize mama, kubali tu, sema ndio. Vile alivyosema ndio mlipooana, mwambie hata hii sema ndio. Bwana Yesu asifiwe. Huduma ambayo mama amewekwa mbali, huduma hiyo inakuwa na dosari nyingi. Hata wakati mwingine si mambo yamefanyika, lakini shutuma za watu. Yaani unakuta tu vitu ambavyo si vya kweli, lakini unatajwa tajwa kwa vitu kama hivyo. Ninaomba mama awekwe karibu na huduma. Bwana asifiwe. Mama umpende, sio kumtawala. Mchungaji yuko hapa. Umpende mke wako, sio kwamba ufanye nini? Sio umtawale. Msikilize, sio kwamba umnyamazishe. Eti wewe nini? Ati wazo la mama halisikiki. Muulize Pontius Pilate. Amemhukumu Yesu, lakini mama anakuja anamwambia, wewe kabla hujafanya lolote, huyu ni mtakatifu wa Mungu. Pilate ambaye alimhukumu Yesu na akamwachilia kwa watu, aliposema mimi sina lawama kwake, Wayahudi ndio walisema hiyo lawama sisi tunayo. Lakini Pilate alioga, alinawa mkono akawaambia basi fanyeni vile mama ndiye alikuja kumuokoa Pilate kwa ile hukumu ambayo alikuwa atoe. Usimnyamazishe. Ndio, oh, Pilato. Kiingereza ni Pontius Pilate. Asante sana. Ni Pilato. Pilato aliokolewa na mke wake. Kwa hivyo msikilize mke wako, mlinde kihisia na kiroho. Bwana asifiwe. Unajua wanaume na wanawake sisi ni watu wawili tofauti. Wanaume tunatembea kwa nini? Kwa imani, si ndio? Lakini wenzetu wanatembea kwa basi. Mnaelewa hayo. Sitaki kuyaeleza sana, mnajua hivi kwamba mwanaume tu anahitaji tu nione basi. Mwanamke lazima tembea na huyu mtu ukichunga hisia zake, lakini pia ukichunga roho yake. Kwa nini Biblia inawaita kwamba ni wadhaifu? Huo udhaifu wake usimpeleke kwa haraka. Yakobo wakati anabaki nyuma pale, nimewaambia alipigana mieleka na Mungu. Baada ya kuja ndugu yake akamwambia hii ni nini sasa, akamweleza, akamwambia basi twende. Akamwambia wewe tangulia, mimi nije polepole, nitatembea kwa mwendo wa wanawake na watoto na hawa kondoo. Ndugu yangu, kama Yakobo alijua hata kama kuna udharura gani, lazima niwashughulikie hawa, nisiwapeleke gwamgwam. Kuna neno linaitwa haraka haraka. Wajaruo wanasema gwamgwam. Yaani jua ya kwamba kuna watu wa kupeleka polepole. Usiendeshe familia yako, usimpeleke mke wako kama haumjali. Jali hisia zake, jali kiroho chake, sio kumwambia wewe sasa umekuwa too much, mbona bado haya mambo. Ndugu yangu, ukiona bado amekwama pale, rudi hapo, muinuke wote. Rudi hapo penye unasikia na mashaka mashaka, mueleweshe ili muinuke wote, usimlazimishe. Bwana Yesu asifiwe. La sivyo utaenda utarudi. Tuliambiwa na Pastor, na Bishop Solomon kwamba tutaenda na tutafanya nini? Tutarudi. Mke wa mchungaji si mali ya kanisa. Sawa sawa ndugu zangu. Oh. Wake wa wachungaji mpo? Mke wa mchungaji si mali ya kanisa. Nenda kamuulize Vashti. Vashti mume wake alimwambia, hebu tembea catwalk ufurahishe marafiki zangu. Huyu mama akauliza, mimi malkia nitembee mbele ya watu wa kiwango cha chini nikilinga nikiwafurahisha, malkia kama mimi? Akasema yote ikae. Tunaonanga tu ubaya wa mama, lakini hiyo ilikuwa kauli ya kiroho. Yule alipotea tu kwa sababu kulikuwa na maamuzi ya Mungu ya kwamba Esther apate nafasi ili aokoe watu wake. Lakini Vashti alichokifanya kilikuwa jambo la kiungu. Mama mke wa mchungaji sio mali ya kanisa. Eti mpaka waumini wanadharau mama mchungaji, akisema Sisi isipokuwa ni huyu baba. Huyu mama nisumbua. Huyu baba hata haobangi. Huyu baba bado. Yaani unakuta mpaka tumemwachilia anagombana gombana na waumini. Baba mchungaji, mke wako agombane na waumini. Umeanguka katika huduma. Mulinde mama mchungaji na hao waumini. Ndio utaratibu kwetu. Unaona, nilipopewa kiti namwambia mke wangu kaa hapa. Na hiyo ndio kawaida kwetu wachungaji. Unamleta hapa karibu, maana akikaa kule kuna wakati watampiga kumbo hata hawamjali, anashindwa, mimi kweli ndiye mama wa hii nyumba. Mlinde mama mchungaji na hizo vikundi. Wacha kumwacha eti kila mtu anaweza kumface akamuuliza maswali, anaweza kumwendea na akamdharau. Linda mke wako kutoka mashambulizi ambayo yanaweza kuwa kwa wale ambao wako chini yako. Tuko pamoja wachungaji? Ninajua hili linaweza kuwa ngumu kwa sababu labda ya mahali tumetoka na mahali tupo, lakini mama mchungaji apewe heshima yake. Mama mchungaji alindwe. Mke wa mchungaji hafai kubeba mzigo wa kanisa bila msaada. Wakati mchungaji anafanya huduma, sijui utaratibu wa Gilgal, lakini huduma zingine unakuta baba mchungaji ana mshahara, analipwa. Anapopewa mshahara ambao tunaita ni keep up, yani ni kitu cha kumtunza mama posho. Anapopewa posho na mama mchungaji apewe ya kwake. Mnapokwenda kumuona huyu baba na mnampelekea suti, waambie fundisha kanisa linapokuja na limkumbuke mama. Kama kuna posho ambayo inatengwa kwamba hili ni ya baba, na mama awekewe kiwango, hata kama ni kidogo, ajihisi ya kwamba na yeye anashangia katika ile huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kutumia mke kama mfanyikazi wa lazima kanisani ni makosa. Eti wewe hauwezi kwenda kusafisha kanisa. Wakati mwingine roho iko chini, sasa unamlazimisha afanye vitu ambavyo haviko ndani yake. Zifanye wewe baba, hata kama wengine wamekataa kufanya. La sivyo wewe ndiye uliitwa, wewe ndiye mwitwa. Amesema kwamba mimi siendi kupanga viti, nyanyuka na usimuulize swali. Hii kazi ni wewe umeitwa. After all ni wewe wanaletea posho. Mama asifanyishwe kazi ya huduma kama mtumwa. Haya. Oh, dakika 10. Sasa nikishika ya watoto sitamaliza, wacha niashie hapo. Niseme hivi, mke wa mchungaji ni zawadi ya Mungu kwa mchungaji. Sawa? Mke wa mchungaji siyo mali ya kanisa, ni zawadi ya mchungaji kutoka kwa Mungu. Sasa zawadi unaitunza namna gani? Kwamba tukasema tuje tupigwe picha hapa na mke wangu, hata ninaaibika kwa sababu Askofu Solomon alisema tuwe wanadhifu, tuvae vizuri, lakini mama sijamshughulikia, hata nashindwa sasa atasemekana ni mke wangu ama nini? Maana mimi tu ndiye nilijiangalia. Umeanguka mtihani. Unapovaa vizuri, mama mchungaji avae vizuri. Unapojipulizia unyunyu, mwambie na mama, na wewe haka ni kwako. Wakikualika katika kalamu, waambie tunakuja na mama. Bwana asifiwe. Wajue ya kwamba huyu na mwenzake ni mtu na, ni chanda na pete, hawaachani, watamheshimu. Sisi ndio tutawatafutia wenzetu heshima kwa waumini. Sisi ndio tutawatafutia wenzetu heshima kwa kanisa. Ni zawadi kutoka kwa Mungu. Biblia inasema nini? Aliyepata mke amepata nini? Kitu chema. Ni kwamba amepata upendeleo kutoka kwa nani?
Wewe umepata kitu chema alafu ni kukifiokea. Sasa wewe hata mbele ya watu unafiokea mke wako mbele ya waumini. Unamdharau mbele ya youth, ya vijana. Eti wewe mama kuja hapa. Mbona mambo haya? Hapana, hapana, hapana. Hata ukimuona na udhaifu wote huo, nenda ukamuulizie nyumbani. Si nimewapa mfano wa mwanamke aliyesema, ni wa kwangu sikuwapatia, mnitunzie, mniangalilie. Nenda mkayasuluhishe hayo nyumbani. Mwambie mbona mama hukufanya kitu fulani kule. Lakini ukamfiokea hapa, umevunja moyo wake. Ndio unakuta watu wengine tunahudumu hapa kanisani, lakini wenzetu wanasali kwingine. Na kama kuna mtu ako na hali hiyo, naomba Mungu akukumbuke. Yaani wewe unafundisha kanisa hapa ya kwamba huu ni mwaka wa kutukuzwa. Kule wameambiwa mwaka huu ni mbaya, jikazeni kamba. Alafu mnakutana jioni. Wewe ukisema haleluya mwaka wa kutukuzwa, anasema ati nini baba yao? Tumeambiwa mwaka huu tutakipata cha moto. Mungu atusaidie watumishi. Tembea na mke wako, wacha awe ndiye mtu wa pili kutoka kwako. Huyu mama kiongozi, na naongea hivi maana askofu yuko hapa, atakuja kunirekebisha, lakini pia atajua vile atakavyolipeleka hilo jambo. Tunakubaliana baba? Mama kanisa awe huko, lakini mke wangu akae hapa. Bwana asifiwe. Kiongozi wa kina mama kanisani akae kule, viti vikipangwa, cha mchungaji hapa, cha mke wake hapa. Kama ilikuwa lazima wanawake wawepo, basi upande huo mwingine sasa hao wanawake wengine wafanye nini? Wafuate. Ukimweka mke wako kule, manake huyu ndiye wa kiroho sana kuliko wa kwako. Si Biblia inasema Mungu aliwafanya muwe mwili mmoja? Mbona hapa wewe unamwambia hapana, hapa ni huduma? Wewe huduma hiyo ambayo inamweka mke wako karibu, hiyo ikae. Leta mwanamke wako karibu. Maana mama mke ni kitu chema kutoka kwa Bwana. Tuwalinde wake zetu na mashambulizi ya pale kanisani. Hivi unajua kuna watu wanaomba wake wa wachungaji wafe wapate kurithi hiyo nyumba. Si kuna watu wanaomba hivyo? Wewe haujui, wacha nikudokezee hili. Kuna mtu anasema mimi mama mchungaji akafa, mimi naolewa na mchungaji. Kuna watu wanaomba wake wa wachungaji waondoke ndio wapate kumiliki, na ndio hawa unaweka karibu hapa. Sijasema ni hao, lakini si utakuta, kwani sio watu hao? Weka mke wako hapa. Wacha waumwe wakiwa wapi? Kule. Tukasema shunga kundi likiwa wapi? Wacha kuwaleta hapa karibu. Wacha kuwaweka katika roho yako. Ati wanasema nini? Ati hajaitwa. Niliitwa mimi. Niliwaambia jana kabla uje. Nilipoitwa kweli kabisa, niliposikia mwito wa kuja Mwanza, nilishindwa nitamwambia mke wangu namna gani. Nikasumbuka. Tukawa tumetoka kanisani. Tumetoka pale barabarani. Tumeshika barabara ile ya kushuka. Nikamwambia mama, ikasemekana ya kwamba leo tunaenda Mwanza. Maana lazima kwanza ni muini. Mama, ikawa sasa tumeasha hizi biashara, maana tulikuwa wafanya biashara. Ikawa sasa sisi ndio tunaenda kufanya huduma Mwanza, itakuwaje? Mama akasema mimi sina shida. Kukaa siku mbili tatu, mchungaji akaniambia nataka tuonane ofisini. Tulipoenda akaniambia, mchungaji, ninahisi Mungu ananituma, ananiomba, ananiambia niwatume Mwanza. Nikawaambia wakati ulipotaja kwamba unataka kupanda kanisa Mwanza, mwenyewe nilihisi ya kwamba mimi ndiye ninakwenda. Akaniuliza na mke wako? Tulipotoka hapa tulienda tukiliongea nyumbani, na akasema sina shida. Alishaitika. Bwana Yesu asifiwe. Alishaitika. Huyu ndiye ameniuliza, tumekaa kwa ndoa miaka 39. Sio kwa ndoa. Tumekaa kwa ndoa miaka mingapi? Sio hiyo. Wakati uliniuliza unafikiriaje? Kama 20 na kitu. Akaniuliza, baba, mimi uliponioa niliona ninaolewa na mtumishi wa Mungu. Niliolewa nikiona kwamba utakuja kuwa mtu mkubwa, mtumishi wa Mungu.
Mbona mpaka sasa? Ananiuliza, unafikiriaje maisha yetu? Kwa sababu hata alipoolewa alijua ya kwamba hapa ni wito. Bwana asifiwe. Unasema hajaitwa, na wengine walikupenda kwa vile waliona unahubiri vizuri, wakasema mimi nataka niwe mke wa mchungaji. Unafikiri ni kitu gani kiliwavuta karibu na wewe? Wewe ndiwe umefanya achoke na akakata tamaa, kwa sababu haujamheshimisha, haujamleta karibu, haujamridhisha ile huduma ahisi kwamba hiki ni kitu kizuri. Umemfanya kuwa mali ya kanisa. Mke wangu sio mali ya kanisa. Huyo akiniambia kwamba leo siendi kwa mkutano, simuulizi kwa nini. Leo asubuhi ni sisi tunakuanga na maombi ya asubuhi kila saa 11 tunatoka kwa nyumba tunaenda kanisani kila siku. Leo akaniambia siendi. Sikumuuliza kwa nini, nilimwambia asante, niombee na kuoga. Hata saa hii sitamuuliza, maana kutoka kwake kwenda maombi ni kujisikia, lakini mimi ndiye nina wito na watu mimi ndiye wanangoja kanisani. Hata walipomkosa wako niuliza ako wapi, maana wangenikosa ndio wangeuliza mchungaji ako wapi. Huyu si mali ya kanisa. Usimlazimishe mama mchungaji kuwa mzigo ama kubeba mzigo wa huduma. Wewe ulipoitwa fanya huduma, huyu naye anakusaidia. Huyu si ni msaidizi? Mke wa mchungaji ni msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikomee hapo ili mambo mengine tutayaacha. Tutakuja kuongea kuhusu uwakili wa rasilimali kesho majaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ni wawakili wazuri wa familia zao? Kuna kitu tunapata eh? Mimi alipokuwa anazungumzia uwakili nikawa nasema sasa kumbe hata mke naye ni natakiwa kuwa wakili. Sasa kazi ipo. Amen. Muda huu tunaenda mapumziko.